Tugeukie sasa hali ilivyo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo kumekuwa na mapigano makali yakihusisha vikosi vya serikali ya DRC na waasi wa M23 na washirika wao, ambapo pia Rwanda imekuwa ikituhumiwa kujihusisha katika mgogoro huo. Na rais wa nchi hiyo Paul Kagame amesema amekubaliana na serikali ya Marekani juu ya haja ya kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya tamko hilo, Kagame hajaashiria kusalimu amri kufuatia miito ya kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23 kwenye mji wa Goma. Kwenye mazungumzo ya simu, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio amemshinikiza Rais Kagame kusitisha mara moja mapigano hayo, akieleza wasiwasi wake baada ya waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda kuingia Goma. Marekani kwa muda mrefu imeionya Rwanda kuhusiana na hatua yake ya kuwaunga mkono M23. Waasi hao hivi karibuni wameingia ndani zaidi ya mji wa Goma na kuchukua udhibiti wa uwanja wa ndege wa Goma. Naam, hebu tutazame jambo hili kwa kina, na tunazungumza na mwandishi wa habari mwandamizi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC, Abdulshakur Abood ambaye amekuwa pia na uzoefu wa kuripoti matukio mbalimbali huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Abdulshakur, karibu sana kwenye matangazo yetu na tunafurahi kuwa na wewe, japo kwetu huku ni asubuhi, huko ni usiku sana, lakini asante sana kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi. Kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimezua hofu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Tumemwona Marco Rubio ambaye ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani hivi sasa, naye ameingia katika jambo hili kuionya Rwanda iache kuunga mkono waasi wa M23. Ni wazi kwamba dunia inathibitisha kwamba Rwanda ndiyo mhusika mkuu kwenye mzozo huu, sio?
Naam, bila shaka asante sana kwa kunikaribisha. Bila shaka kama tunavyojua, swala hili limejitokeza, watafiti na wataalamu wa Umoja Mataifa, Marekani na kadhalika wamechukulia kwamba Rwanda inasaidia wapiganaji wa M23, lakini Rais Paul Kagame daima amekanusha swala hilo akisema hajahusika hata kidogo. Kwa hivyo mtu analaumiwa hapa zaidi ni Rwanda.
Marekani imezungumza, Umoja wa Mataifa kupitia ripoti zake za kitafiti imezungumza, mashirika mbalimbali ya kimataifa yamezungumza, serikali ya DRC imezungumza, na wote hawa wanasema Kagame ndiye ambaye anahusika kuvuruga hali ya mambo. Ni ushahidi upi ambao Kagame atautumia kuthibitisha kwamba hahusiki, ikiwa taasisi zote hizi zimethibitisha kwa ripoti zake na kwa matamko rasmi kwamba na kwa kutoa ushahidi kwamba Rwanda imekuwa ikihusika?
Hiyo ni jambo moja ambalo watu wote wanajiuliza, Kagame atatumia karata gani? Maanake kuna ushahidi wa kutosha, magari yalionekana Goma yalionekana na namba za Rwanda, na watu wanajiuliza itakuwaje wanajeshi au wapiganaji hawa wa M23 wamepata nguvu namna hii kuweza kuendelea mbele. Kwa hivyo ni vigumu kujua vipi Kagame ataweza kuthibitisha kwamba hahusiki, lakini wataalamu wengine hapa Washington na kwingineko wanasema Kagame ametumia njia moja muhimu sana. Amekuta kwamba dunia iko katika hali nzito ya mivutano. Unakuta Marekani imeingia utawala mpya wa Donald Trump, amekuta Ulaya wanavutana, nchi za Kiafrika ziko katika hali ya kutafuta kiongozi mpya wa Umoja wa Afrika. Kwa hivyo imechukua nafasi hii. Itakumbuka kwamba Rwanda imekuwa ikifuatilia, ikihusika katika swala hili kwa muda wa miaka mingi, karibu miongo miwili sasa. Hali hii imekuwa ikiendelea, na yote leo, jana Tshisekedi amesema ni kwa sababu ya kupora madini yake. Kwa hivyo huenda tukaona Kagame akichukua hatua ya kusitisha pale nchi za kimataifa, Marekani na jumuiya ya kimataifa wanaiwekea Rwanda vikwazo, pengine ndio njia pekee labda tunaweza kuona Kagame akisema kitu.
Sasa lakini Kagame kutuhumiwa katika jambo hili haijaanza leo wala jana, imekuwa ni muda mrefu na taasisi zote hizi zenye nguvu zimekuwa zikimtuhumu, lakini ni kama hawamfanyi chochote. Ni kwamba wana nia thabiti ama wana nia ya dhati ya kumzuia, ama wanazungumza hivyo kinafiki tu kama ilivyo unafiki mwingine?
Nafikiri inaweza kuwa mambo hayo yote mawili unaosema. Kuna unafiki wanaozungumzia, lakini kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Kuna swala muhimu ya nishati nyeti, ambapo mataifa ya kigeni yanapata faida kupitia vita hivi na wananyamaza kimya, labda ndo hawachukui hatua. Lakini Tshisekedi katika hotuba yake kwa taifa hapo jana amesema swala kubwa kabisa ni kunyamaza kwa jumuiya ya kimataifa, na kunyamaza kwa jumuiya ya kimataifa kunasababisha Rwanda kuendelea kupora mali ya DRC. Kwa hivyo swala hili hadi hivi sasa wataalamu wanajaribu kujiuliza vipi na kwa nini mataifa haya yote yanaweka kishinikizo, lakini Kagame anakataa. Na Kagame unajua ni mshirika mkubwa wa nchi za magharibi, kwa hivyo inakuwa vile vile ni shida kumwekea hatua kali. Nafikiri upande wa pili serikali ya DRC imekuwa ikilegalega sana. Tshisekedi mwenyewe amebadilisha misimamo kadhaa, na hivyo imekuwa shida kuweza kuchukua msimamo mkubwa zaidi au wenye nguvu kuishinikiza pande zote kukubaliana nalo.
Sasa umezungumza kuhusiana na msimamo mkubwa zaidi, na hapo ndo linakuja swala la kwamba ambalo wengi pia wanajiuliza, Rwanda ni nchi ndogo sana, ni kama mkoa mmoja tu wa hapa Tanzania. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi kubwa kweli kweli. Ni nchi ya pili kimsingi, nchi ya pili au ya tatu hivi kwa ukubwa wa kijiografia. Ni nchi ambayo ina watu wengi barani Afrika. Ni nchi ambayo pengine inaweza ikatazamwa kuwa na utajiri mkubwa zaidi wa rasilimali, na hivyo wana uwezo pia wa kuwa na ukubwa wa kijeshi. Ni kama sasa DRC nchi kubwa kiasi hiki inanyanyaswa na nchi ndogo, na hawajawa na jambo lolote la hatua yote ya kuchukua kubwa dhidi ya Rwanda. Kwa nini?
Naam, unajua kwamba ukiangalia kwa hakika ni sababu ya utawala bora, utawala wa msingi ambao ukilinganisha mataifa haya mawili. Kagame ameimarisha utawala wake, Kagame amepambana na ulaji rushwa, Kagame ameimarisha jeshi lake. Upande wa pili utakuta watu wanasema DRC haina jeshi lenye nguvu, halina mapato ya kulipa wale wafanyakazi wake wa serikali, jeshi halilipwi vizuri. Serikali ya Kinshasa haijashughulika sana na hali kule mashariki. DRC inasemekana ni taifa kubwa, na ukiangalia kutoka Goma mpaka Kinshasa hakuna njia kuweza kwenda kwa barabara. Kwa hivyo unakuta kwamba miundombinu hakuna, siasa ambazo hazina nguvu, siasa zenye kukita katika swala la rushwa, jeshi halina nguvu. Kwa hivyo jeshi la Rwanda linapata msaada kutoka mashirika mbalimbali, kwa hivyo inapata nguvu zaidi, hata kama ni ndogo, lakini siasa na sera za nchi zimepangwa kuangalia maendeleo ya nchi ukilinganisha na taifa hilo kubwa la Kongo.
Naam, zimekuwepo jitihada kadhaa za kusuluhisha mgogoro huo. Tunafahamu kwamba kuna ule ujumbe ambao umekuwa ukiongozwa na Rais wa Angola Joao Lourenco, lakini pia tunafahamu jitihada za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo DRC ni mwanachama. Kikao kiliitishwa na Rais William Ruto, lakini Tshisekedi ni kama alikisusia hivi. Lakini kwa upande mwingine pia tumeona jambo hilo likijadiliwa kwenye asasi ya ulinzi na usalama ya SADC chini ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Jitihada zote hizi zinaonekana mpaka sasa hazijaonyesha kama mbele kuna mwanga. Kwa nini?
Mi nafikiri ni kwamba viongozi wa nchi za Afrika wamekosa ile swala la nidhamu ya uzalendo ambao ulikuwepo wakati wa ukombozi wa nchi za Afrika. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kuwa na sauti kubwa. Ukimkumbuka Mwalimu Nyerere, ukikumbuka Nelson Mandela. Nelson Mandela alipohusika katika vita hivyo, alimwambia Kagame asisubutu kufanya hila, tutaona cha mtema kuni. Kwa hivyo huna mtu kama Mandela, huna mtu kama Gaddafi katika nchi za Afrika kuweza kuamrisha maswala kama hayo, kuzuia vita au kuleta amani. Kwa hivyo Kagame anajikuta yuko peke yake, ana nafasi kubwa sana. Kama ulivyosema, Kagame amesusia kwenda Dar es Salaam au kuhudhuria mkutano huo, Tshisekedi amekataa huku. Kwa hivyo wanaweza kucheza mpira huu mpaka pale watapofika wakati ambapo kutatokea kiongozi wa kweli. Manake kuna watu walikuwa wakimlaumu Rais Ruto, anaongoza mkutano lakini mwenyewe amekwenda Misri, Cairo. Kwa hivyo hakuna ile udhati au ukweli kwamba wanataka kushughulikia masuala haya moja kwa moja.
Sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kikaleta ahueni? Kwa sababu sasa hivi hali inaonekana imekuwa tete zaidi, wanaoumia ni wananchi wasio na hatia.
wa Goma na Kivu ya Kaskazini kwa ujumla, eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaonekana kumezewa mate na wengi, sio?
Ya, watu wananchi ndio wanataabika zaidi. Ukiangalia Umoja wa Mataifa umesema ghala zake zote kule zimeporwa, kwa hivyo hakuna chakula. Kwa hivyo katika siku chache zijazo tutaanza kuona njaa na watu wanakufa, na hiyo ni jambo la kusikitisha kabisa. Lakini vile vile kwa upande mwingine unakuta kwamba vita hivi vinaendelea. Tshisekedi amesema anapanga vita kwenda kupambana na kundi la M23, na habari tulizopata sasa hivi punde ni kwamba kumbe Kongo, kikosi cha M23 wanaelekea upande wa Kivu Kusini, wameshachukua miji miwili Kivu Kusini, na balozi wa Rwanda kwa ajili ya kanda ya Ziwa Makuu, Karega amesema kwamba mambo yatakwenda kuwa mbaya zaidi. Wanahisi M23 wanaweza kwenda hata wakitaka kufika Kinshasa. Kwa hivyo inaonyesha kuna hatari kubwa na hali ya wananchi inazidi kuwa mbaya. Wanakimbia. Tumezungumza na baadhi ya wananchi, wamesema wamechoshwa, wamekuwa wakikimbia kila mwaka, kila mwaka kwenda, kila mwaka kurudi. Wanataka amani, hasa wanawake wameathirika zaidi na watoto. Wanatoa wito kwa serikali zote kujihusisha na kusitisha mapigano hayo. Kwa hivyo bila shaka wananchi ndo wanaumia zaidi kuliko watu wengine wote. Naam, bila shaka kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kinalaumiwa na wananchi wenyewe kwamba hakijafanya chochote. Jeshi la Umoja wa Mataifa halina nguvu la kushambulia, na hivi tumeshuhudia kambi yao ilitekwa na wapiganaji wa M23, lakini Umoja wa Mataifa katika katiba yake ni kwamba hawashambulii, wanajaribu kulinda wananchi, lakini wananchi wanasema wao hawalindi mtu yoyote. Kwa hivyo jukumu lao linakuwa likiulizwa sana, likihojiwa na wananchi wa Kongo, wanafanya nini hapo bila ya kuwalinda au kuzuia kuendelea mbele kwa mapigano.
Sawa sawa. Tukiachana hili la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tugusie kidogo tukio ambalo limetokea huko nchini Marekani ambapo tumeona kuna ajali ya ndege imetokea katika eneo la Kansas ambayo imeanguka kwenye mto Potomac baada ya kugongana angani na helikopta ya kijeshi karibu na uwanja wa ndege wa Reagan. Labda tuambie tu kwa muhtasari kuhusiana na tukio hilo
Naam, ni tukio ambalo la kipekee limeshtusha watu wengi. Ni ndege ambayo ni ya shirika la ndege la American Airways ambayo ilikuwa inajaribu kutua ikitoka Wichita, Kansas, halafu ikagongana na helikopta ya kijeshi ya Black Hawk. Jambo ambalo wataalamu wanasema na tunafuatilia ni kwamba ni jambo la ajabu kwamba ndege hiyo imeweza kugongana, manake kuna chombo ndani ya ndege tangu miaka 20 au 30 iliyopita kumweleza rubani kwamba panda juu, panda chini, kama wamegundua au ndege au chombo kimegundua kuna chombo kingine cha karibu. Kwa hivyo hawajui nini kimetokea. Ndege hiyo ilikuwa inasafirisha abiria 60 na wafanyakazi 4, na katika ndege hiyo ya helikopta ya Black Hawk ambayo ni kubwa ilikuwa na wanajeshi 4. Kwa hivyo hadi hivi sasa juhudi za uokozi zinaendelea. Ndege imeanguka katika mto Potomac ambao wanasema uko karibu mita 100 hadi 300 kwa urefu. Kwa hivyo ni giza na kuna baridi kali, kwa hivyo itakuwa ni kazi kubwa sana kuweza kuwatoa watu hao walioko chini katika mto huo wa Potomac.
na uwezekano wa watu hao kuwa wako salama ukizingatia na jiografia ya eneo hilo na namna ambavyo ajali hiyo imetokea ni wa asilimia ngapi?
Naam, itakuwa ni vigumu sana maanake saizi ni karibu saa 2 au 3 hivi tangu ajali itokee, na mpaka sasa hawajaweza kwenda mpaka eneo hilo, na wataalamu wanasema kuna baridi kali, kwa hivyo wote wakiwa wako ndani na watu wengine wameona mlipuko mkubwa. Kwa hivyo ni vigumu kusema kama kutakuwa na manusura, kwani mbali na kuwa imeanguka ghafla na kuweza kuwa imechomeka, lakini hali ya baridi inaweza kuwa kizingiti kikubwa kuweza kusababisha mtu yoyote aweze kusalimika hapo.
Tunafahamu usafiri wa ndege kwa taifa kama Marekani umekuwa ni kama usafiri wa kawaida. Tunafahamu zipo ndege nyingi tu ambazo zinafanya safari zake kutoka eneo moja, mji mmoja kwenda mwingine, jimbo moja kwenda nyingine. Hali ya usalama wa safari hizi ikoje kwa ujumla na Ni kwa kipindi gani ambacho huwa mnashuhudia matukio kama haya ya ajali za ndege?
Ajali za ndege hii inasemekana ni moja ya kwanza kutokea katika kipindi cha karibu miaka 20, miongo miwili hivi, hapajatokea ajali kubwa kama hii. Usafiri wa ndege kweli hapa Marekani, hasa uwanja wa ndege wa Reagan unapokea ndege chungu nzima kwa siku. Kwa hivyo ni njia maalum wanazopewa, usalama huko hali ya juu. Ingawa katika miaka miwili iliyopita kumekuwa na bahati nasibu kabisa, tunaweza kusema bahati, ajali nyingi zingeweza kutokea lakini zimeepushwa. Lakini usalama wa usafiri hapa Marekani ni wa hali ya juu, na vyombo vya Marekani vina vyombo maalum ya kuweza kutambua kuna hatari zinazojitokeza. Kwa hivyo hadi hivi sasa hatujapata kuwa na ajali kubwa namna hii ya ndege. Kwa hivyo ni usalama wa hali ya juu tunaweza kulinganisha na mataifa mengine.
Nakushukuru sana Shakur, shukran sana kwa kuzungumza nasi na kutakia mapumziko mema hapo Washington.
Asante sana, nashukuru kwa kunialika.